Mambo vipi mwana SNS, bila shaka uko vizuri sana. Hii hapa ni 2022 so far, lakini imebidi tukatishe matangazo kuzungumza swala lililotujia mezani wakati tukisawazisha mitambo kwenda hewani. Mambo vipi jamani?
Tuko sawa, tuko fresh kabisa.
Kama kawa.
Naona Trouble in Paradise. Konde Gang, I mean Harmonize na Kajala. Apparently kwa mujibu wa alichokiandika Kajala hapa, mapenzi hayapo tena.
Imekuwa ni surprise, mambo yamebadilika ndani ya muda mfupi sana kiukweli, na sijui kama kuna mtu alitegemea kutokana na moto wa Hubalao ulivyokuwa. Imekuwa ni kitu ambacho kiukweli kinashangaza wengi, lakini nini kimetokea, nini kinaendelea?
Sawa, kwa wale ambao hawaja catch up hapa kile ambacho kilichotokea Kajala usiku wa hivi leo ni siku gani guys?
Alhamis.
Leo Alhamisi, usiku wa Alhamisi alishare weka picha giza tu, au sio? Black background, alafu kaandika, mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Kaweka emoji ya kulia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Yes. Hashtag nimekoma. Temporary post. Hashtag nimekoma. Jina la wimbo nini au nini? Anyways, tutaongea vizuri kuhusiana na ukweli wa hiki ambacho amekiandika, lakini ukiangalia katika biography ya Kajala kaondoa zile manager wa Harmonize na nini na ile email. Mwanzoni alitoa ile, lakini akabakiza email.
Email.
Ila leo kasafisha kabisa. Na katika bookings yeye sasa kawa sio manager tena, kuna manager mwingine huko ambaye ameitwa email inaitwa Ceci Mtalika or something hapo.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza post yake ukiread between the lines una ile ni kama vile mtu unajipiga, unajua amejiadhibu.
Unajilaumu.
Yes, lakini kujilaumu kwenyewe ni hash.
Yeah.
Hapo kujipiga, wanasema wale kondoo sometimes wanakuwa kama wana wadudu kichwani.
Funza wanasema.
Kwa wakiwa wanawawasha wanajigonga kwenye ukuta, yani wanajigonga kwenye ukuta.
Yeah.
Mimi kiukweli ambacho amekiandika Kajala hapo kinanipa maswali mengi sana sana, yani alafu nakosa majibu. Kwanza ukisoma hapo anasema kwa ambacho kafanyiwa kinamfanya ashindwe kabisa kusamehe. Ndio maana pia ameamua kujitoa katika hayo mahusiano kwa kile ambacho kimefanyika. Sasa je, ni kipi kikubwa ambacho pengine kimefanyika? Kwa sababu tunajua hao wamepitia mengi nyuma, kuna mengi makubwa yalifanyika nyuma.
Maana ile kuachana kwao kwa kwanza, lile kosa lile mtu kataka boga na ua lilikuwa kosa kubwa sana.
Ilikuwa ni hatari. Kuna
Sasa this time kosa gani?
mimi nilikuwa naamini, nilikuwa naambia ndugu zangu kwamba Kajala hawezi kurudi kwa Harmonize hata iweje. Yaani hata sioni kwa lile kosa.
Ulikuwa huoni hizo dalili.
Lakini mwisho wa siku tunaona amerudi. Je, kipindi hiki ndugu yangu
Kafanyiwa nini?
Unajua, kama nilivyosema ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, lakini tujaribu kurudi nyuma. Ahadi za Kajala kwa Harmonize, amekuwa akiandika mara kadhaa caption kwamba sijui against the world, sijui nini nini, yani kwamba yeye na Harmonize dunia inawakataa, ila yeye anapambana kuhakikisha kwamba mbali na kusema kote huku anaendelea kulinda penzi lao na vitu vingine na nini.
hadi kalia yule.
Yeah.
Haitoshi, siku anavishwa pete, kuna maneno pale ambayo aliongea kama kuapa, yani unajua ni maneno ambayo unajiapiza mwenyewe, hata iweje, no matter what nitaendelea kuwa na huyu jamaa, wanaitana wenyewe, anasema my homie na nini, au sio? Ilikuwa ni washikaji, yani mapenzi, lakini kuna ule ushikaji ambao hata ufanyaje, I got your back, au sio?
Yeah.
Yeah.
Hata itokee nini, mimi nitakuwa na wewe. Sasa ghafla hakuna chochote kile ambacho maybe kibaya ambacho kimejulikana, like kimetokea baina yao. Tukaanza kuona tetesi before haya ya kuandika leo, zilianza rumors huko mtandaoni kwamba penzi alipo tena, zile mambo za kuonekana pamoja wako gym na nini, kwa sababu kwenye peji ya Harmonize katika post za kila siku robo tatu ni za kwake na Kajala wakiwa wameenda gym, mazoezi na nini, ndo baadaye mziki kidogo na nini, lakini asilimia kubwa every single day utakutana na posti za Harmonize kwenye Insta story akiwa na Kajala.
Gym, yeah.
Hizo zikaja kukatika kwa wiki kama na nusu hivi, Tukawa tuoni hiyo kitu kwamba hivi karibuni, yes, kivyake.
Hivi karibuni tukaona kila mmoja anaenda mazoezini mwenyewe.
Harmonize akawa labda sometimes yuko na washikaji zake, kuna siku nimeona yuko na Skills na nani, Kajala naye na maisha yake, afu naona maybe wametoka na mtoto wake, sijui kuna maeneo hapo, I think naona locations zinasoma sehemu moja pale na Paula, au sio?
Yeah.
Ikawa hiyo kivyake vyake kila mtu, kidogo kidogo ikaja kupunguza vitu pale kwenye bio. Leo imekuja kuondolewa kabisa, boom, ujumbe umewekwa hapo. Kidogo inafikirisha sana, like nini kimetokea cha kuweza kuchange mind ya Kajala haraka kiasi hivyo? Ni kidogo inaleta maswali. Lakini pia kwenye picha zake za hivi karibuni, kama umeangalia vizuri, pete ilikuwa uioni ile ya uchumba.
Ah, kashaivua ile.
Ehe, ina maana ilikuwa haivai pia.
Wewe na bana unajua.
So na
Wewe kidogo namkera nini? Punguza.
so ni vitu ambavyo kiukweli vinafikirisha sana, lakini mimi sitaki kuamini. Wanasema tuwe na akiba ya maneno, especially kwa mahusiano ya haya ya wasanii wa kibongobongo.
Yeah.
Yani inabidi tuwe na akiba kubwa sana ya maneno, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Kama unakumbuka vizuri, ilitokea kama miezi miwili mitatu nyuma, ikasemekana wameachana, tulikuwa hatuoni tena kama wako pamoja na nini, though hazikufutwa zile, sijui kwenye bio pale ilikuwa bado ipo, lakini zile mambo za kuonekana pamoja zilikatika kati ya Harmonize na Kajala. Baadaye uvumi ulivyoendelea na nini, Harmonize akaja akashare video huko na Kajala, anamuuliza baby, hivi tunaachana lini vile, kama unakumbuka hiyo. Sasa unajiuliza hizi on and off, on and off zimekuwa nyingi sana, au sio? So hawa mimi ninachokijua na ninachokiamini wanapendana. Labda sometimes yanatokea mambo kama hayo, wanashindwa kuhandle na nini, the pressure kama hizi, lakini caption ya Kajala kidogo inaleta maswali. Unajua ni kama unavyosema ni mtu ambaye anajilaumu, lakini anatamani, anajipunish mwenyewe, anajiadhibu yeye mwenyewe.
Yeah.
Mjinga mimi, kwa nini nimefanya hivi? Anasema niligombana na marafiki zangu, ndugu, sio na nani, lakini mwishoni hapo ni kama anaapa tena kwamba there's no going back. Anamsubiri next. Alafu amesema kwamba nimemsamea my ex.
Yani tayari mtu kashakuwa ex hapa.
Tayari ashakuwa ex. Imagine.
Nakumbuka kati ni nani si Billnass yule, kuna ngoma fulani before kuitoa ni Nandy eh? Akaandika ujumbe sijui nini ile ngoma yake ya kuumizwa sana ile ambayo video yake kama anajinyonga.
Ile amejipiga kitanzi.
Kabla ya kutoa ile ngoma kuna ujumbe aliuandika ule ukawa story pia, kuna nini kimetokea sijui nini. Sasa tumwangalie Kajala Masanja, sio mtu ambaye pengine labda ikitokea kwenye mapenzi kaumizwa anakuja kuandika mtandaoni, sio mtu wa hivyo.
Absolutely.
Yaani sio mtu wa hivyo. Tuanzie hapo kwanza. Imekuwaje leo ghafla hivyo sana kuja kuandika? Kwa sababu unajua kama wewe tabia yako ni mtu ambaye labda kutokea shida kwenye mahusiano yako, sio mtu kuja faster mtandaoni kuandika. Leo ukiandika lazima maswali yaanze kwamba haukuwa hivyo wewe nyuma kwenye kuandika vitu kama hivyo, leo imekuwaje umekuja umeandika. Lakini pia kwa kile ambacho kimetokea nyuma hakuandika vile vile. Kajala alikuja kuandika issue ya Paula na Hamisa kipindi kile, baada ya kuonekana tu imezungumzwa sana, kuja kuweka sawa na ilimuumiza sana.
Yep.
Lakini kwenye mahusiano sijawahi kumuona akiandika kitu kama hicho.
Yaani kiufupi ni kwamba issue ambayo ilitakiwa aandike na watu wangeona na make sense ni kipindi kile cha Harmonize kutaka uona boga yake.
Ile washataa nini?
Ile ilikuwa ni issue kubwa sana.
That was big.
Yeah, kabisa, ambayo angekuja labda angelipua vitu vingi sana, akaongea na nini, unaelewa, hata akafanya interview na Harmonize alimsifu Kajala kama unakumbuka, akasema yani kama ungeamua kwenda kwenye media ukasema, najua ungenimaliza kabisa, ningekuwa sina hata cha kujitetea, lakini akawa anasema wewe una heshima na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
So amekuwa ni mzuri sana wa kuhandle hizi situations. Ikitokea mambo haya ya kuachana yametokea, basi Kajala hutaona pengine ana expose hivi vitu mtandaoni. Ataacha viende hivyo hivyo na watu watakuja kujua baadaye kwamba mahusiano yamevunjika. Lakini suddenly tu unakuta mtu anakuja kuandika vitu kama hivi, maybe kidogo inafikirisha sana.
Hashtag nimekoma. Hizo hashtag hizo.
Hashtag nimekoma. Naona Sogi kaandika Frida sio wimbo huu. Okay, historia ya Kajala kama unamfuatilia, Kajala sio mtu wa kiki kabisa. Sijawahi kukumbuka lini amefanya kitu alafu baadaye ikaonekana ni urongo, au sio?
We kidigo hiyo kidigo hicho.
Wakenya wanasema hivyo. Urongo.
Urongo kidigo Tanga pia kule.
Sijawahi kuona Kajala akicheza mchezo kama huu, never. Au mimi nimeshasikia Kajala akisema hivi afu kumbe sio hivi.
Ni ngumu sana.
Katika career yake Kajala huwa ni mtu wa straightforward. So naweza kuamini kwa asilimia kadhaa, sio 100, kwamba kweli kuna tatizo katika Paradiso, kwamba hawa watu pengine limetokea la kutokea, wameamua kila mmoja kushika njia yake. Lakini let's assume sasa kwamba hili limetokea, kwamba kweli wameachana.
Hivi Harmonize tunamuona ni mtu ambaye hana bahati kabisa na mapenzi. Unaona? Kwa sababu katika historia yake mwisho wa siku mwisho ni huu huu yani. Unaona? Hakunaga happy ending katika mahusiano ya Harmonize.
Yeah, Harmonize, yeah.
Kuanzia kwa Wolper,
Sarah, mkewe.
Sara, huyu hii ni mara ya pili sasa. Sasa sijui shida nini, lakini kwa kile ambacho tunakiona katika mitandao ya kijamii tulikuwa tunaona kwamba Harmonize ni mtu anayejua kupenda kweli kweli, mpaka watu wengine unajihisi kwamba labda humpendi inavyopaswa mpenzi wako. Si unaona jinsi ambavyo like asilimia kubwa ya posti zake zilikuwa ni kuhusu Kajala tu, Kajala, mpaka mashabiki wake wakawa hawapendi pia. Sasa nini kimetokea? What happened? Na the biggest reason ama sababu kubwa ya watu kuachana kama hivi unaona ambavyo anajilaumu huwa ni moja tu kubwa, usaliti.
Usaliti, yeah.
Then kitu gani unawezaje kumsaliti Kajala alivyo vile? Mwanamke yupi huyo ambaye anaweza kumzidi? Yaani kila mwanamke ana testi yake.
Kama usaliti. Au yeah.
Ukutana na visu huko, visu wa mchezo uchomoki.
Visu kila, yes, imeumbwa, kila mwanamke kaumbwa kwa staili yake, kwa uzuri wake.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba wanawake wapo warembo wengi lakini wanatofautiana. Kwa hiyo kwa hilo swala pengine kama sababu ni usaliti, pengine kuna visu zaidi ambavyo vilipita katikati hapo ambavyo vikaharibu hapo katikati.
Unajua sometimes sisi wanaume tuna shida, tunajua kama ni usaliti, kwa sababu unaweza kuwa na mwanamke mzuri, mkeo mzuri, lakini ukafanya tu ujinga kwa mtu ambaye pengine wa kawaida sana, alafu ikaja ikatokea ndoa yako au mahusiano yakafa kwa tu tamaa za muda mfupi. Kwa hiyo kama Rajabu kafanya usaliti, naamini mimi labda ni unajua vijana wasanii hawa, labda alipitiwa au pengine Kajala amekuta message labda nini hivyo katokea, lakini kwa muonekano wa Kajala ni vitu vya Harmonize, ni vitu vyake tunavyopenda, unaona?
Yeah, mara nyingi inakuwa hivyo.
Kwa hiyo
Kwa maana gani unamaanisha? Unamaanisha nini?
Sasa sio kwa anamu shape yani, umbo yani ni vitu
Au unazungumzia shape ya Kajala? Umbo.
Yani Kajala ni type ya wanawake ambao Harmonize anapenda, Rajabu anapenda.
vitu Rajabu, Of course Rajabu mimi tupo katika kapu moja.
Okay.
Vitu vyetu. Lakini sasa kwa hiyo inawezekana labda tamaa tu za muda mfupi zimepelekea ndio hiyo.
Okay. Kama sababu ndo hiyo.
Lakini japo pia hawa watu au kwa Kajala kama aliweza kumsamehe kule, message tu inaweza kafanya kaandika hivi.
Sasa hatujui ni kitu gani.
Kiukweli. Lakini kuna kitu ambacho mimi nime notice kwa Harmonize. Unajua Harmonize, ukitoa mahusiano yake na Sara, mahusiano mengine yote haya amekuwa ametumia nguvu kubwa sana ni kuexpose, kuonyesha ni kiasi gani anawapenda wanawake. Unajua Sara ilikuwa ni mke wake, anafahamika mke wake, lakini sio mtu pengine ambaye alikuwa anamuonyesha hizo show off, sijui kamfanyia nini, kamfanyia nini.
Yeah.
Haikuwa sana hivyo kama ilivyo kwa Kajala, lakini pia yule mrembo mwingine wa Australia, au sio?
Yeah, Brianna.
Nguvu yake waga inakuwa ni kubwa sana, kitu ambacho huwa anajiuliza anawezaje ku maintain, kwa sababu leo amemfanyia hili, leo sio kampeleka wapi, yani like ni kila siku matukio back to back.
Back to back.
Sasa ku maintain ile kitu sio rahisi, kwa sababu la kwanza lazima uwe na pesa, au sio?
Yeah.
Muda pia sometimes, muda ina maana kuna time utasimamisha mambo yako mengine, muziki na nini, just weke focus kwa mwanamke wako, kwa namna ambavyo mahusiano ya Harmonize yamekuwa, ukiangalia treatment ambazo alikuwa anampa Kajala, muda pia, au sio? Kwa hiyo ni ngumu sana kiukweli kuweza kumaintain ile kitu, alafu ukaendelea kumuona yule mtu vile vile kadri siku zinavyozidi kwenda, sio? Unaelewa vizuri kwa maana gani? Kajala huyu ambaye leo unampetipeti, umemnunulia magari, umempa kila kitu, huwezi ukaendelea kumuona vile vile kwa nguvu ambayo Harmonize anaionyesha. Ni kama wanasema gesi ya soda inavyopanda, Inapanda, inafika muda sasa inagota, inashuka chini.
Yeah.
Inafika muda tu labda anakukinai, unaendelea kwa sababu ya umetumia power kubwa sana, yani umemaliza kila kitu. Walau ingekuwa slow slow, kidogo nini hivi kidogo unakuwa unajipa time ya kusurvive naye kwa muda mrefu, au sio?
Yeah, kweli. Yeah.
Lakini namna ambavyo Harmonize amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kumfanyia vitu, atamwimbia nyimbo, na sio wimbo mmoja tu, nyimbo labda kadhaa, album nzima unakuta kuna nyimbo nyingi sana zinamlenga Kajala kokote alipo.
Mpaka akasema kwamba wanaume wanamuonea wivu.
Imagine machao anamuonea wivu.
Yeah. Kwa sababu anavyomwimbia.
Yes, Harmonize alifanya Wanaume wengine tuonekana tujui kupenda. Yaani ulikuwa ukiangalia unaona, "Ah, hivi mimi kweli napenda."
Yeah.
Hata wanawake pia
Yani Harmonize alikuwa anatakiwa aandike kitabu kinaitwa How to Treat a Lady.
kabisa. Sasa kumaintain hiyo kitu kwa binadamu sio kitu rahisi kabisa, unaelewa? Kwa sababu yeye sio malaika, kwa kuna muda labda atachoka, unajua na mwanamke ukishamzoesha hivyo vitu atataka uendelee kumpa vile vile. Siku ikitokea umechange, lazima ata notice kuna kitu hapa ambacho hakiko sawa. Lakini sasa tunakuja kwenye masuala ya je, huyu mtu ambaye unampa hizi treatment utaendelea kumuona, utaendelea kumtamani, utaendelea kumpenda the same vile vile kwa kipindi kirefu? Hata tokea mtu mwingine hapa katikati ambaye labda anaweza akadrive attention yako. Ndo hayo sasa ambayo yanapelekea leo unakuta maybe tukiassume kama kweli haya yanayozungumza ni ya kweli, ndio haya yanayoleta sababu ya watu kugombana, kuachana na vitu vingine. So tunaamini asilimia kubwa kama sio 80 ama 90, chanzo cha haya yote kama ni kweli yapo, kama ni kweli kuachana, ni mwanamke ambaye ameingilia katikati. So Harmonize sasa imefika muda, kwa sababu ya hii force kubwa ambayo ameitumia kwa Kajala, anatamani kupata vitu vingine vipya, kwa sababu Kajala hawezi kubadilika. Kajala ni yule yule, au sio? Utampa hizi treatment, utampeleka wapi, Serengeti wapi, still ni Kajala. Hakuna kitu labda utasema kimebadilika, huyu ni mpya na nini. So unapokuja kukutana na mtu mpya tena, mambo ndio yanakuja kubadilika hivyo. So I think maybe ni hayo masuala ya usaliti ndio yamepelekea hapa tulipo leo.
Hivi kama unakumbuka kamati ilisema inakaa baada ya muda gani? Nimesahau kidogo.
Kwa ajili ya ndoa.
Ilikuwa kabla mwaka kuisha huu.
Ile kamati walisema wanakaa mapema sana, na kina Majei watu kibao walitoa ahadi zao za michango. Sikumbuki vizuri
Ni watu wengi sana.
na pengine kamati haijakaa, labda kamati
Alafu sasa unaona sasa ilivyokuwa mbaya hiyo. Kwa sababu Harmonize mpaka kurudi kwa Kajala, kuna watu wenye heshima zao wale play part pia kwenda kumwombea msamaha na nini. Nakumbuka Majia aliandika, alisema mimi nitapambana na ikifanikiwa nitahakikisha ndoa inatokea, au sio?
Tokea.
Kama itoshi, kuna watu wengine ambao ulikuwa uone labda wakijump in kwenye mambo kama haya, uliona wameingia hapo front kumpigania kwa sababu ya jamaa ambao walikuwa wanapambana mtandaoni, watu wengi walimuonea huruma. Mashabiki pia walikuwa wameingiwa na hiyo huruma kwamba Kajala msamehe na nini, au sio? Baada ya kuja kurudi, kama ikitokea, na nilisema ile siku nikisema ikija kutokea wameachana, mzigo wa mwiba unamwangukia Harmonize, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ameshakubali kukuacha, ameendelea na mambo yake, umepambana sana na watu walikupigania, amerudi.
Kamrudisha.
Leo hii inakuwaje? Kwa sababu kwa maelezo yake hapo Kajala Harmonize ndo kazingua, au sio?
Yeah, of course. Yeah.
Sasa dunia inamwangalia vipi Harmonize? Hiyo ni kitu. Ingawa kwa mashabiki wengine ambao wanampenda sana Konde Boy wanasema ni auheni, kwa sababu sasa walau na sisi tutapata muda. Kuna muda ulikuwa unafeel kama mashabiki wana wivu kwa Kajala, namna ambavyo Harmonize anampa muda sana Kajala na mashabiki zao labda kuwapa muda kidogo. Nadhani hiyo kitu pia nimenotice kwenye baadhi ya comments za mashabiki na nini, wakisema sasa hivi maybe focus yake itakuwa ni kwenye muziki, sasa tupe muziki tu na masuala ya kila siku gym ni nini labda yapungue.
Au pengine unajua Kajala ni manager wa Hamo, na ulisema kwamba alikuwa ni manager wa Harmonize, na ulisema kwamba kwa historia ya Kajala ni ngumu sana kuandika kitu ambacho hakipo.
Sio manager, sasa kashajitoa sasa hivi. Yeah.
Labda inawezekana kwa sababu ni manager, kwa kaona bwana msanii wangu sikiliza bwana, sasa hivi ona upepo ulivyo.
Sio mtu wa kiki. Acha tuchezeshe.
Juzi Khan yule Mbaruk Khan aliandaa makala kuhusu Harmonize na Kajala kuachana. Harmonize yuko wapi Kajala?
Yeah.
Si nini? Bwana kamsema kweli kule ndani.
Au atakuwa amepigwa block nyingine.
Kaandaa makala ya kutosha ajili ya Harmonize na Kajala. Kwa labda kama manager na msanii walikaa wakaona bwana sikiliza, sasa hivi upepo ulipo watu wanajua sisi tumeachana au hatuko sawa. Kwa hiyo tupite huku sasa.
Okay.
Tufanye hivi. Weka bwana hiyo.
Alafu hashtag nimekoma.
Kwa hiyo inawezekana hapo kaja ngoma hapo.
Sema mimi nitakuwa disappointed sana kama ikija kujulikana kwamba ni kiki, kwa sababu it's too much. Yaani mambo yamekuwa yanafanyika sana.
Kweli.
Sasa mwisho wa siku mashabiki mpaka wanakariri. Sometimes kuna siku unasema anaweza kuja kufa mtu watu wakadhani ni kiki. Mtu kafa kweli watu wakajua ni kiki, au sio?
Tukajua kiki kweli.
Yaani ifike muda muziki uende tu wenyewe. Kama ni stunt tufanye kwa namna nyingine, lakini ya mambo ya kila siku
Yaani kimsingi ni kwamba kama ikija kutokea kwamba Kajala amechezesha hii kitu, sitaamini tena kitu kingine, kwa sababu mpaka sasa hivi naamini kwamba Kajala waga sio mtu wa mambo haya.
kabisa wa mambo haya, yes.
So kama itakuwa otherwise nitashangaa sana.
Itakuwa ni disappointment kubwa
Kwa hiyo ikiwa sio kweli kama ni kiki.
kwamba yani kama alichokiandika ni kiki, mimi mwenyewe nitakuwa disappointed.
Kwa hiyo watakao zako waachane.
Sitaki wa na no. Ninachokisema ni kwamba kuja kucheza na akili za mashabiki.
Yaani haina haja ya kusema kitu ambacho hakipo.
Yeah, of course, hapo nimekuelewa.
Au sio? You know, Kajala ana nguvu, Harmonize ana nguvu. Hahitaji hizi mambo kusurvive kwenye muziki, au sio? Hahitaji hizi mambo kufanya tukio kubwa la muziki. And by the way, tarehe 25 ana show kubwa hapa Dar es Salaam, pale Warehouse.
Yeah.
Au sio? So hii kidogo inaweza kusema oh, maybe labda ni maandalizi ya kwenda tarehe 25.
Inawezekana manager.
Who knows?
Kama timing inatupa mashaka kidogo.
Inatupa mashaka kidogo.
Na mimi nimeshuhudia, nimemwona manager akiwa anafanya kazi yake jukwani.
Wapi?
Juskati Morogoro kwenye mziki mnene. Ile siku ambayo ilikuwa Wolper na Rich na Wana ile siku ile.
Yeah.
Kuwa kule Morogoro jukwani pale na bwana jinsi ya kupanga madensa nini, yani yuko front kama manager. Juzi tu hapa.
Unajua kuachana inaweza ikawa ni kitu cha siku moja tu, kwamba wiki iliyopita walikuwa wanapendana, ikatokea kitu kikatokea katikati hapo, wanaachana.
Mmoja tu. Yeah. Kwamba mbwai,
Kwa hiyo timing hiyo inaweza ikawa sio kitu cha maana sana.
kwamba mbwai na iwe mbwai.
Yes. Harmonize atakuwa anaingia katika historia ya wanaume ambao wamefanya engagement party ya kifahari alafu ndoa isifanyike, kama hili ni la kweli.
Yeah.
Kina Rick Ross ishawahi kuwatokea hao. Ben Affleck pamoja na J Lo wahi kutokea pia. J Lo kaongea juzi kwamba alitamani kufa kipindi kile. Kwa hiyo kama hili limetokea, basi Harmonize atakuwa ameingia katika historia ya wanaume ambao wamefanya engagement party fulani ambayo ilikuwa ili trend iliyozungumzwa kwa ukubwa sana, halafu lisitokee. Kwa hiyo wow, sasa sijui what next kwa Kajala. Do you think kunaweza kuwa kuna third chance na Harmonize ata react vipi? Ataanza kubembeleza tena, I need take me back Frida?
No, sidhani kama hiyo itakuwa ni zilipendwa sasa. Yani akisema anafanya hivyo itakuwa inashangaza kiukweli. Yani kama ni kweli imetokea, no. Sidhani kama hata Kajala mwenyewe anaweza karudia tena, kwa sababu kama unakumbuka kipindi
Na unaona alivyoandika hapo kuhusiana na ndugu zake, mlincheka na nini.
marafiki ndugu zake walimcheka na nini.
Yeah.
Sasa sidhani kama atakubali tena kuwa disappoint ndugu zake ambao walimkanya kipindi kile, usiguse umoto, akagusa na akavaa mabomu na nini, kwamba no mara watu watasema mimi nimekubali kwenda naye. Uko mbele amebadilika, anarudi tena kwa hawa ndugu tena, akasema arudi tena. Sidhani kama inawezekana hiyo. Lakini pia kwenye tukizingatia alichokiandika kwa kuassume kama ni ukweli, anasema nimemsamehe my ex, now on to the next one, au sio?
Yeah.
Kwa maana ya kwamba anayefuata sasa hivi. Kwa hiyo ashafunika ukurasa huu wa yeye na Harmonize. Kinachofuata labda ni mahusiano mengine mapya.
Anayefuata. Hapa nawaza au inawezekana pengine Harmonize amefanya kubwa, yani ambalo pengine linaendana kidogo na lile la kipindi kile, lile ambalo lilifanya wakaachana mara ya kwanza.
Kama lipi? Sasa nafikiri hiyo ni kubwa gani?
Yawezekana labda pengine labda pia linamhusisha P.
Labda
Make ile alimtaka mwanae.
Sasa labda hiyo inawezekana ni umo umo, lakini limeongezwa ongezwa nyama sasa la safari hii.
hiyo ni kitu kizito sana.
Sasa lipi hilo?
Au anahusika Paula tena.
Harmonize hawezi kuwa mjinga.
Hawezi kurudia ujinga.
Itakuwa kama ni usaliti, itakuwa ni just a different woman, au sio?
Too much.
So bado kwa Harmonize ana mtaji wa matarajio ya wengi kujua yeye chapter ijayo ni ipi. Kwa hiyo kwa maana ya kuongelewa, Harmonize yuko freshi, ana mtaji wa kutrend zaidi.
Ni amekuwa ni story, ni mtu wa kutengeneza newsmaker, mtu wa kutengeneza stories.
Newsmaker. Yeah.
Harmonize mwaka jana, mwaka huu, yani ilikuwa ni back to back.
Back to back, yani.
Hawezi ukashindwa kumzungumzia kwa sababu ana vitu vya kuzungumza.
Utamkwepa vipi?
Huwezi ukamkwepa. Kwa hiyo yo tayari ana mtaji tena wa kusurvive nao kwa kufunga mwaka na kuamka na mwaka.
Yeah, utata muda mrefu.
Na uzuri sasa Harmonize sema he is so smart kiukweli, kwa sababu umeona sasa hivi hivi hatokimbilia moja kwa moja kwa hapa majibu mjue kweli ni nini.
Yeah, atachezesha kidogo.
Ataacha kwanza mtembee na hii kitu, cheza nayo wewe, baadaye anakuja naweka kidogo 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 kidogo.
Kidogo kidogo.
Kwa hiyo anajipa time ya yeye kuendelea ku
Na there is a chance akaachia ngoma nyingine.
you know.
Kuna siku kuna mtu alisema kwamba Harmonize na Kajala wana trend sana. Ila itafika wakati tutawazoea. Kutakuwa kuna kipya kwa sababu tushaona sana wakienda huku.
Ilikuwa ishafika hiyo.
Ifika wakati.
Ilikuwa imefika stage ambayo hawana kipya tena.
Hakuna kipya.
Japo yeye kama Harmonize bado alikuwa na mambo yake mengine ambayo yana trend, lakini kama couple walikuwa wameshagota sehemu.
Mambo yake ila kama yeah. Itakuwa hakuna kipya. Sasa pengine labda nafikiri labda amekaa kama kambi, cabinet kwamba sikiliza bwana, sasa hivi bidi tuje hivi.
Tuchezeshe kidogo.
Chezeshe hivi iende huku sasa watu na tunaenda kweli.
Amna, kwa Kajala sidhani kama ni hivyo. Hebu nataka tusome maoni ya wana SNS katika story ambayo Creez ameweka, tuone amekuta yale magari ya mchongo nini. Hizi njaa hatari sana. Huyu anaitwa Fali Pole, kaweka emoji ya kucheka huyu.
Okay, si unajua wana SNS bana. Wanaendeleaje tena kwa ajili gani? Tumewachoka. Kuna mwanamke mwenye uvumilivu hapo, Beatrice Joseph. Mbaki Jonas anasema ni kweli tulijua wataachana ila hatukudhani itakuwa mapema kiasi hiki. Hongereni sana kutufanya tuwe manabii wa ukweli. Okay, Abdul Nyalioto anasema kwa hiyo anaondoka na zile range zake mbili. Eti guys.
I don't think kama Harmonize atakuwa mjinga hivyo. Katika kitu bro, nakwambia hivi.
Tuliona lakini.
Si tuliona zile kadi
Tuliona kabisa.
Katika mistake ambayo kikawaida Harmonize sifikiri anaweza kufanya, eti ni kumpa yale magari Kajala.
au
Zile zilikuwa njoo kwa sababu utakopa kwangu utazimiliki, utaziendesha. Lakini ukiondoka unaziacha babu.
Nzi kufa kwenye kidonda sio ujinga.
Unamaanisha nini?
Umeona? Kwa hiyo hata kama pengine yeye alimsainisha kipindi kile alikuwa amependa, yani alikuwa afikiri kwamba kuna kuachana. Unajua Chris, no, unajua sometimes ukiwa katika mapenzi kama vile sasa hapo sasa kesi hiyo, kwa sababu umeandika jina langu mimi.
Kwa kwamba kadi zilikuwa sasa nikaandika jina kadi nikabaki nazo. Kesi ya nini? No, iko hivi.
Sio haki yako.
Sikiliza. Ukiwa na kadi, mauziano ya magari hayahitaji saini ya mtu, hayahitaji chochote.
Okay.
As long as una kadi, unaweza kwenda kubadilisha, au sio? Si una kadi? Kwa hiyo mpaka mimi nina kadi original.
Kwa hiyo atakuwa hajamkabidhi. Inawezekana yeah, of course.
Inawezekana kumpa kadi.
Au zipo ndani.
Kwa unavyomwona Harmonize unadhani alifanyaje?
Kile kichwa kile akijampa kadi.
Haya, kwanza ncheke Aziza Mohamed. Renji unamwachia Kajala kashavuna, acha aende kula na wanajua kula makonde, tusimsusie tena aanze kulia. Okay, kiki kubwa sasa hiyo. Sisi Konde Gang wa Riz kwa kiki tutatizamaje kiki? Maana kaandika simuelewi. Okay, Omari anasema she's too old for drama, she must relax. Kumalizana MB tu. Huyu naye kila siku anamkomoa Harmonize. Aisha Isa, tulijua wataachana tu wala tushtuki. Lea Majaliwa. Rose Mahenge anasema mimi bado siamini. Bado hajaamini. Okay. Chibu Dangote huyu anasema na msalaba wake nitaubeba.
Chibu Dangote.
Yeah, you can imagine what type of comment mtu kama mwenye jina kama ili ataandika.
Yeah.
Au sio? Haiwezi kuwa positive hata siku moja. Okay. Mariam Saidi anasema nimefurahi, mwacheni Harmonize aangalie mwanamke mwingine. Huyu mama anaendeshwa na mwanae. Isemaga kuna kitu anakitengeneza huyu, hajarudi kwa upendo. Ndio hapo anaposhindwa na Zuchu, uvumilivu hana, anajiona bado mtoto.
Zuchu tena.
Hey, si ndio hapo Zuchu kaingiaje? Mkeran Nsabimana anasema walahi nimepatwa na mshtuko wa moyo. Wameachana kweli, mapenzi shikamoo. Yeah, kuna watu hii ni walikuwa wameinvest kwenye kapo hii.
Hivi
Sasa from over a sudden tunaona wameachana tena.
kabisa.
Sema hii unajua sometimes
Huh?
unajifunza kupitia kwa mwenzako. Umeona, kwa sababu kama Harmonize aliweza kufanya kila kitu, kutoa magari, kumpeleka vacation maeneo mbalimbali, gharama kubwa zimetumika, lakini mwisho wa siku wanakuja wanaachana. Kwa nafikiri sometimes tuwe na kiasi, ndugu yangu.
Kiasi cha kupenda hao.
Yaani unapenda lakini kwenye kutoa, yani usifumue kweli kweli kila kitu bwana huku nini. Yani mwisho wa siku hebu assume umetoa kila kitu kwa mwanamke. Alafu nakuja mna alafu kuje kwa hawa ambao
Fanya kwa mwanamke ambaye umefunga naye ndoa, ambaye unajua ni mkeo. Kama hujamuoa usijiachie hivyo, kwa sababu hauna mke uliyemuoa ni sehemu ya wewe, au sio?
unatoa kidogo tu.
Chako chake.
Kwa hata mshahara nini unaweka mezani kwa mkeo uliomuoa.
Lakini mwanamke ambaye una haya kwako sasa, mimi sijasema. Mshahara sio mali. Ukiweka mshahara mezani, mwisho wa siku utakuwa unapigiwa matumizi ya mshahara hata kabla hujatoka.
Yaani unapokea mshahara afu unapangiwa matumizi.
Mtu ashakupangia matumizi kabisa, anajua huyu bwana anapokea 200,000 kwa mwezi.
200,000. Aha.
100,000 itakuwa hivi, 100,000 nyingine hivi na hivi, mshahara ishaisha.
Yeah, kwa hiyo hapo nimekuelewa. Kwa hiyo usiingie mazima kwa kutoa kila kitu yani, yani acha akiba.
Acha akiba kidogo.
Sasa leo mmeachana, umempa vitu kibao, hela nini, hebu assume sasa zile mali ulizompa na zile fedha ungezikusanya zote. Simtaji huo ndugu yangu. Nanunua shamba la minazi kule Maere.
Okay, wewe una mtazamo gani mwana SNS? Hii hapa ilikuwa tumekatiza matangazo. Hii ilikuwa ni breaking news. Kwa sababu tulikuwa na mishe zingine tukasikia Kajala kaangusha bloki huko, mtu kashaachwa. Tukasema hii twende nayo tuwaachie ninyi vile vile Mtupe maoni yenu. So tutarejea katika 2022 so far ipi ambayo tutaizungumzia leo, lakini ndo hivyo, kwa kweli mwaka huu ulikuwa na mambo mengi sana, na katika watu ambao wameula vizuri mwaka huu kwa mkate wa zile kuongelewa, Harmonize ameula mkate mkubwa, kipande kikubwa sana cha mkate.
Na kwa tafsiri hiyo ni kwamba wanataka kutembea na 2023 pia.
Wanaenda nayo vile vile kwa sababu tayari kuna mtaji hapa.
Kwa sababu baada ya hapa sasa, baada ya hapa hii story kisha kuja kufa, nani atakuja kwa Harmonize? Story inaanza nyingine hapa.
Yeah.
Na kwa Kajala?
Na akifanikiwa kupata kisu,
Kwa Kajala nani?
Imagine.
ana mtaji mwingine mkubwa sana.
Na kwa Kajala naye, although Kajala
Kwa Kajala, trust me, inaweza ikawa sidhani kama atamuexpose sana mpenzi wake ajaye, lakini haiwezi ikawa story kubwa kama itakavyokuwa kwa Harmonize akipata mrembo mwingine.
Kuna yule mmoja yule jamaa yule mkorofi mkorofi sana, ana rasta hivi, ana tattoo, ajifanya muone na giza giza hivi.
Jamaa gani? Mbongo. Amfanyaje?
Jamaa sio anaitwaje yule? Nahisi kabisa anaweza kakaa pale kwa Kajala yule.
Kwa nini? Umeona wakiwa karibu?
Hamna, namuelewaga sana Kajala yule jamaa.
Anamuelewa?
Nimemsahau jina lake. Sasa anaitwaje yule? Nimemsahau, yani kumbuka.
Anamuelewa vipi? Ashamzungumzia.
Yeah, mara nyingi naonaga sana kwenye posti zake hivi nini, sema nimemsahau kidogo.
Sasa kumuelewa Kajala yeye anamuelewa sasa. Shida ni kwamba unaweza
Hamna.
Nani anamuelewa mwenzie?
kumuelewa mwanamke afu mwanamke akuelewe.
Mshikaji.
Mshikaji anamuelewa Kajala.
Kwa hiyo ningemkumbuka,
Kwake ni fantasy tu.
ningeshauri akanilio. Akatulie pale.
Okay, on a match.
Jamaa anaitwaje?
Okay, Harmonize vipi?
Msahau jamaa yule.
Harmonize nani anaweza kukaa naye pale? Ukichekecha chekecha.
Kwa vitu vyake.
Mtoto kama Jihan vipi? Jihan D-Mac.
Asajiani yule. Hana mzigo.
Pale pagumu pale.
Hana mzigo.
Pale pagumu. Ah? Mzigo gani? Yule modo si amenyoka hivi.
Karim Simba.
Karen Simba.
Hapana, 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 hapana. Come on.
Kivipi?
You know,
Nani hana hadhi kwa mwenzie? Ama hawaendani tu?
hawaendani tu.
Okay.
Vyake vile.
Hapana, hawaendani. Afu hata Harmonize yuko hivi. Harmonize anataka na mtu ambaye atamuongezea kitu, sio atampunguzia.
Yeah.
Yeah.
You know, kwa hiyo
Jiani hapana.
Au tumpe Gigimani basi. Harmonize.
Nyamaza. Nikachambwa.
Kama Mungu nifunze kunyamaza.
Nikachambwa.
Haya, asante sana kwa kuwa nasi. Wewe mwenyewe unaweza ukachagiza hapo nani anamfaa Harmonize next chapter. Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors.
Tashushia mitambo.